Nini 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 nini. So katika kuna watu nimesikia wameniuliza maswali za ndege, sijui ndege zilionekana State House mingi. Hata wewe umesikia hiyo kitu, hiyo fununu? Mimi sijui. For me I don't know, but I don't know if it is true or false ama internet, mtandao. Na kama kulikuwa na ndege ya State House zimejaa maelfu, nani ametuma? Ama zimejilete? Zilikuwa zinataka chakula ama ni ndege za aina gani? There is one thing you have to know. Kuna Mungu anaweza kukutumia signs, signs za vitu fulani. Let me show you something. When we talk of ndege, najua labda kama zilikuwa State House, najua sometimes hata zinaweza zikakuja kwenu. Unakuta ndege hazikujagi, lakini zimekuja kwa wingi, ziko hapo. Lakini inategemea ni ndege gani, which kind of birds. Wewe unajua ndege aina gani? Wengine waliniambia mimi najua njori njori, sijui, I don't know that kind of bird. I don't know. Sijajua hiyo ni gani. But if kama kulikuwa na ndege basi ni sign. Kuna mahali ndege zimetajwa kwa Biblia na zilionekana. Number one, sign ya kwanza, Yesu alisema palipo mzoga ndipo tai hufanya nini? Hukusanyika.
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, fellow Kenyans, we know very well that Sundays are normally our day that we dedicate to what our men of God have said about the country. We normally talk about Prophet Tito Lemo, Phronesis, any other man, any man of God, and what they've said concerning the country and what it means. And therefore, today, I would like us to listen to Prophet Tito Lemo. But before listening to Prophet Tito Lemo, fellow Kenyans, let me ask this question. I saw people asking me or saying, I was reading some comments in one of the videos that I did about these men of God. And I asked a question that these things that these men of God normally talks about, the prophecies and all that, are they normally real prophecies or they're just mind games? So some of them, I know that some of them are prophecies, but is it true that some of them are normally mind games? Ama inakuwagaje? Because I'm failing to understand. Now, the reason why I'm asking this question is because you find out that something is out. Everybody knows that something is going to happen, or maybe there is a possibility of something happening, or maybe this thing has been on the newspaper. And then after being on the newspaper, you hear a man of God talking about it, saying that it is a prophecy, that he saw it, it's going to happen. Or in fact, he just say the man of God is just putting it straight away the way it is, that this and this and this is going to happen. But now it's being twisted. I don't know. I don't want to. I normally say that I don't normally want to engage myself with men of God. I don't normally want to entangle myself with the men of God and their prophecies and all that, because I always say that I don't know how far you've gone with God to a point that God communicates or God can communicate to you. But matters, remember these matters, this is a matter between politics and Christianity. And mostly I normally say that let's look at it in a political angle. Let's not look at it in a Christianity angle. Let's look at it in a political angle. Yes, you're a man of God. You're talking about this, but remember, we talk about politics. So whenever there is something that has been talked about that engage politics, we have to ask ourselves that. That is why we even talk about the presidents, these politicians. Anything they say, we bring it here. We talk about it. Is it true? Can it happen? How is this going to affect us and all that? So Prophet Tito Limo is talking about something that was on the newspaper. And actually, it was out that one of Musalia Mudavadi's sons wants to go and vie for a position. I don't know whether is it Makadara. I don't know. It's not Makadara, but I think it's in Westland, right? In 2027, he's eyeing to vie for an MP position. And then Prophet Tito Limo is saying that we should really pray for Musalia Mudavadi because it's like his son is eyeing for the position of the MP.
Andika ama unanakili, sababu prophet akisema kitu kwa congregation kama hii na watu wa online, anamaanisha muombee hiyo jambo. Sema amen. Muombee hilo jambo kwa sababu tukiomba Mungu anatenda. Haleluya. Yeah. Unaombeaga kweli ile kitu nasema? Eh? Unajua kuna mtu anangoja isemwe tu, yeye anangoja yeye aombewe. Nimekuja hapa kuombewa, sijakuja kuombeana. No, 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 no. It is good to serve the Lord. Amen. In this prophetic ministry, it is good to serve the Lord. Hallelujah. Nilisema tumuombee Musalia Mudavadi. You are praying for him, si ndio? You are praying for him because ana play role kubwa sana katika nchi yenu in the silent. Anasukuma vitu kusonga. Sema amen. Anasukuma vitu kusonga in the silent. Ni tofauti na Faruku. Hallelujah. Ni tofauti. Ni tofauti sana. So yeye amenyamaza lakini anafanya kazi. Hallelujah. Yeah. Anafanya kazi. Niliona pia Musalia sura yake. Niliona sura yake Westlands. I don't know. I saw his face in Westland. Maybe unaweza ukakosa kujua prophet anasemaje anaposema kwamba ameona picha ya Musalia Mudavadi in Westlands. I saw picha yake Westland. Ni wangapi mnajua Westland hapa? Westland. After election ndio utajua kwa nini prophet anasema aliona picha ya Musalia Mudavadi Westlands. Hallelujah. Yo. So I saw Musalia Mudavadi sitting in a very wonderful and a very, ilikuwa ni kiti mzuri sana, white alafu iko na gold, akikalia. Westland. Westland kwa Wahindi. Imejaa Wahindi, eh? Westland. So I don't know, maybe this vision, it could be mtoto wake labda anatafuta kiti that area. It could be because vision na dream ukitranslate inakupatia kitu cha uhakika sana. Hallelujah. Yeah, inakupatia kitu cha uhakika sana. So I saw the picture of Musalia Mudavadi in Westlands.
Wote Westland. So I don't know, but it could be mtoto wake labda, maana sijui kama Musalia anaweza kutaka kukuwa mbunge sai. I don't think, but maybe his son, maybe mtoto wake. I don't know if his son is interested in that seat, but I saw that thing, I saw it in Westland. So ukisikia prophet anasema in Westland I saw it, ina maana tu if those people are interested in such seat, if they go for it, it means yeye ndo atafanya nini? Atachukua. Yeye ndo atafanya kuchukua in Westland. But unajua ujumbe ikimfikia mlengwa na mlengwa akiishughulikia, inakuwa na impact zaidi, inakuwa na impact zaidi. Semeni amen. So I said a lot of things I told you a lot of things nimekuwa nikizungumza, but it is good for you to pray for them. Wakati unasikia prophet anazungumza kitu fulani, sio tu kutabiri, lakini amepatia intercessors kazi. Sema amen. Yeah. Na nilisema kuna mtu mwingine nilisema tumuombee, maana ako na destiny, ako na prophetic destiny. Saa hii ninajua labda anafanya kazi na serikali, but ana suppose kuenda Kajiado kukuwa governor wa huko. I told you, I mentioned the name Katoo. Katoo. Na Mungu huwa hamtumi mtu mahali bure, anamtuma kwa sababu. Hallelujah. Are you praying for him? Yes, we have to. We have to. Na watu wengi, Anne Waiguru, pray for her. Anne Waiguru, pray for her. Kuna slogan mtasikia mtaani, wachana na hiyo one term ama two term, eh? Hii nilisema miaka kama 4 imepita. Waizi wawili wamekutana watumalize. Alafu watu watasema haya tuibeni ndio sisi. Wataanza kuimba Yesu sio mwizi lakini ameiba roho.
Anyway, the issue of, let's discuss the issue of ndege. He's also talking about ndege. Remember the other day there were some ravens who were seen at the State House. And according to him, of course, I said this, I said here when I was talking about it, and I said that somebody who knows things to do with, who knows these things deeper, maybe mwenye anajua deeper meaning of this, maybe in terms of a very good revelation of this, can talk about it in the comment section so that at least we can understand. Kwa wale ambao hawajui pia wanaweza wakaelewa. Some of you try talking about it, and Prophet Tito Lemo is also talking about it.
Nini, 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 nini. So katika kuna watu nimesikia wameniuliza maswali za ndege, sijui ndege zilionekana State House mingi. Hata wewe umesikia hiyo kitu, hiyo fununu? Mimi sijui. For me I don't know, but I don't know if it is true or false ama internet, mtandao. Na kama kulikuwa na ndege ya State House zimejaa maelfu, nani ametuma? Ama zimejilete? Zilikuwa zinataka chakula? Ama ni ndege za aina gani? There is one thing you have to know. Kuna Mungu anaweza kukutumia signs.
Signs za vitu fulani. Let me show you something. When we talk of ndege, najua labda kama zilikuwa State House, najua sometimes hata zinaweza zikakuja kwenu. Unakuta ndege hazikujagi, lakini zimekuja kwa wingi, ziko hapo. Lakini inategemea ni ndege gani, which kind of birds. Eh? Wewe unajua ndege aina gani? Wengine waliniambia mimi najua njori njori, sijui, I don't know that kind of bird. I don't know. Sijajua hiyo ni gani. But if kama kulikuwa na ndege, basi ni sign. Kuna mahali ndege zimetajwa kwa Biblia na zilionekana. Number one, sign ya kwanza, Yesu alisema palipo mzoga ndipo tai hufanya nini? Hukusanyika. Tai hukusanyika. Tai ni eagle. Huenda labda kwenu ni kunguru imekuja. But listen to me, nikufafanulie kidogo. Palipo mzoga ndipo tai hufanya nini? Hukusanyika. Sasa kama kulikuwa na mandege mingi State House, ni sign fulani. Ama kama kutakuja ndege nyingi, ni sign fulani. Na sign hiyo inategemea au ndege ni ndege wa aina gani. Unaangalia kwanza, huyu ndege, hawa ndege wamekuja kwangu ni ndege wa aina gani? Kuna dove na pigeon, lakini zote mbili ni jamii moja, dove and the pigeon. Na kati ya hizi kuna ile wachawi hutumia sana, pigeon. So mahali ambapo kwa Biblia imetajwa hizo ndege, Yesu akasema mahali mzoga ulipo ndipo tai hukusanyika. Ukienda porini, misituni, ukiona ndege ziko juu zinazunguka hivi, ukienda hapo utaangalia, utaona kuna mnyama amekufa hapo, ama kuna mnyama anauliwa na wanyama wenzake hapo, na ndege zimeona dalili ya mnyama ule kufa, kwa hiyo imeona chakula. Mahali pengine ndege ilitajwa kwa Biblia ni pale ambapo Daudi anamwambia Goliathi kwamba ndege wa angani nitawapatia nyama yako. Hiyo ni ingine, sitaki kukifafanua zaidi. Ndege wa angani nitawapatia nyama yako. Na kwa nini Biblia imeweka vitu zingine hapo? Na kama ndege imekuja huko State House, na kwa nini zinakuja wakati ajali za chopa zinafanyika? Hii ni saini gani? Ni saini gani? Kwa nini kama imekuja? Maana mimi sijui kama imekuja, sijui kama kulikuwa na ndege, lakini kwenu ina uwezekano sana. Kuna uwezekano mkubwa. Kuna ndege ambazo huwa zinakuja na ni sign, ni sign, na inategemea ni ndege ya aina gani. Mahali pengine tunaona ndege ni kwa Eliya, kunguru. Kunguru tunaona imetajwa imeletea Eliya mkate na nyama. Mkate na nyama. Hizi ni gani zilikuwa State House?
Kama zilikuwepo. Mahali pengine tunaona ndege ni dove. Wakati Yesu amebatizwa, ametoka majini tu hivi, Roho Mtakatifu akashuka kwa mfano wa njiwa begani mwake, sauti ikasikika mbinguni, "Huyu ni mwanangu mpendwa, nimependezwa naye, msikilizeni." Hapo tunaona ndege. Kuna mahali pengine, mahali nyingi nyingi sana tunaona ndege wameapia. Alafu najua ndege kama hizi mpaka inafikia inakuwa story, trending stories. Unajua zingekuwa zimeonekana juu ya miti, zinalalaga huko, lakini State House hazilalagi huko. Sijui polisi ilibidi walinzi wafyatue risasi zisambaratike ziende, zikimbie. Oh, sijui rais amesema aliyezilete hakuzielekeza vizuri on time na nini. Yaani kuna tu vitu vitu tu, but for me as a prophet, I know that kuna signs huwa zinakuja, huwa zinakuja. Hata nyinyi tu kimila, unajua kuna ndege tu ukiiona imekaa hapo alafu inalia hurururururu, mnaanza kutafuta kichinga na maziwa na maji. Nini ingine mnatafutaga? Chumvi, nini? Naona wachawi ni wengi. So yeah, yaani mnatafuta matibabu kwa sababu we mwenyewe unajua hii ni ishara fulani, hii ni ishara fulani. Lakini mimi ikija ikilia hapo, mi nalala. Mi sishughuliki nayo, nalala. Kwa sababu gani? Najua neno la Mungu, sauti ya neno la Mungu lina nguvu ndani yangu kuliko sauti ya bundi. So nalala tu. Haleluya. Yeah, ama naipatia kamchele hapo, iye kule iende. Labda ina njaa, ana mtoto akilia anakuwa kama si njaa basi. So ndege zilionekana kwa Biblia pia, lakini zilikuwa na signs. Signs ya kunguru kwa Elia ilikuwa inamaanisha safari bado, usikate tamaa, maana safari bado, maana ilikuwa imebeba ujumbe. Ndege ingine kwa Yesu mabegani ilikuwa ni taarifa, ilikuwa ni taarifa kwamba huyu ni mwanangu mpendwa. So zile ndege sijui mnasema zilienda wapi State House? Kwa jiko, jikoni, kwa ofisi ama wapi? Zilitua wapi haswa? So unaangalia positions za zile ndege mahali ambapo zilikuwa. Lakini niseme hivi, viongozi wakae karibu na Mungu. Hebu kila mmoja sema, viongozi wakae karibu na Mungu. Do you know why? It is because nimeona wachawi mashuhuri wakipelekewa majina zao. Baadhi ya viongozi nimeona wakipelekewa, na ikifikaga hapa vita inakuwa tamu, Pastor Sami.
So I would like you to listen to Prophet Tito Lemo talking about these two things. And then after listening to him, fellow Kenyans, please, I will request that you also tell me what you think at the comment section. Do you really think that what is being said or what the prophet is saying or what the prophet has said is right? And if it is right, what is your say? What is your take? Ama ni kiki? But I don't believe that inaweza kuwa kiki, because remember, he's a man of God. So whatever he talks about, I do say that whether he's supporting a certain politician, whether he's on a certain political team like Bishop Kiengei, that is up to that, that is now that is the human part of him. That is the human part of him. But now we look at the we let's not get into the prophet part of him, into man of God that he is.
Because of course at the end of the day we have to accept that every man has got his own opinion. Pengine anaweza kuwa anapeana prophecy based on his own opinion, but then now it's like, he's a prophet, he does not need to make mistake. Nobody, kila mtu hufanya makosa. So this issue, I just want you to tell me what you think. Just tell me what is your thought concerning everything that is happening. Remember, I've said this and I'll keep on saying that I'm not fighting any man of God. Let us mark that. I'm not fighting any man of God. I'm not against any man of God, because I don't know how far you've gone with your God to a point that he can communicate to you. Some people just, watu wengine wanatamani tu Mungu anaweza kuongea na mimi. You see, just the way he used to talk to Moses, he used to talk to Abraham, he used to talk to Elijah and all that. So people just admire, can go talk to me. So whenever you see a man of God saying that God has spoken to him and he has seen a vision or maybe a prophecy, we should not be fighting that man of God. You understand? But now, this one is about politics. So that is why I'm trying to bring it. I'm just trying to bring the picture out so that all of us can talk about it and see what is going on. Or is it true? What about it? What about if it comes to pass? What if it comes to pass? So, something like that. So please let me know what you think at the comment section, and also don't forget to drop me a comment, tell me what you think, where you're watching this video from, and how these videos are reaching. If you're within the country, it's good to tell me which part of the country you're watching from, or drop me the number of the county at the comment section. And if you're outside, it's also good to tell me which country, or drop me either the code or the flag of the country where you are, and I'll figure that out by myself. Until we meet again in the next video, if it is possible, I have been your host, Boniface Awino. Big.